Kwenye makala haya ya Citizen Extra hii leo tukiangazia masuala mbalimbali haswa hasa kuhusiana na yale taarifa ya jana ya NASA pamoja na hisia za viongozi mbalimbali. Pia tutaangazia taarifa kutoka kwa waandishi wetu kama vile John Wanyama huko Eldoret na pia Martin Munene huko Nyeri. Na studioni nitakuwa na wageni wawili, ninaye Zainab Chidzuga ambaye ni mwanasiasa wa Jubilee aliyewahi kuwa mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Kwale, na pia ninaye Dr. Hezron Mugambi ambaye yeye ni mhadhiri wa chuo kikuu na pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Lakini moja kwa moja tunakwenda kwa mwandishi wetu John Wanyama kutoka mji wa Eldoret. Wanyama, kama unanisikia, tutaarifu ni yapi yanayojiri katika mji wa Eldoret kwa sasa.
Naam, Babu, nakupata kwa njia safi kidogo, sikuwa nakupata kwa kipaza sauti changu hapa. Lakini Babu, la mno na cha msingi ni kwamba katika kaunti ya Uasin Gishu, vile tulivyosema hapo asubuhi, ni kwamba kaunti hii licha ya kwamba Raila, kiongozi wa NASA Raila Odinga aliweza kutoa taarifa yake hapo jana, wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu hasa katika mji huu wa Eldoret, wao wako pengine wanataka maisha yao yaendelee kama kawaida. Wao hawana haja sana na yale ambayo yalisemwa, kwani wengi hata pale nimesimama hapa Babu, niko katika kituo cha kutengeneza magari hapa, na wenyeji wale unaoona hapa ni mafundi ambao wanahakikisha kwamba wanakuja hapa kuchuma angalau kila siku wapate mkate wao. Lakini wengi wanalalama, wanasema kwamba hamna kazi, watu wengi hawakuji kuchukua, hawaji hapa kuleta magari vile ilivyokuwa hapo awali. Na Babu, pengine swala lingine, wale ambao wenye wako na viwanda vya kutengeneza unga ambao ulikuwa ukipelekwa katika nyanda za Nyanza kule, wanasema kwamba imekuwa vigumu kwao kusambaza unga katika maeneo hayo ya Kisumu, kwani sasa bidhaa hizi zimeanza kubakia hapa katika kaunti hii. Na mahindi pia Babu, ukumbuke kwamba mahindi imeanza kuvunwa hapa, na mahindi haya ndio pia hutegemewa sana pakubwa katika maeneo hayo ya Kisumu. Kwa sasa wakulima hawawezi kusafirisha mahindi hayo katika sehemu hizo. Katika kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet, Babu, ni kwamba wakulima, baadhi ya wakulima pia wameanza kuvuna matunda yao alimaarufu katika lugha ya Kiung'eng'e passion fruits, lakini matunda haya huwa yanapelekwa katika taifa jirani la Uganda, na wanunuzi kutoka taifa jirani la Uganda hawajaanza wameogopa pengine kukuja kununua matunda haya. Wanasema wanangoja siasa ya Kenya iweze kutulia ndiposa waweze kuja. Kwa sasa wakulima hawa wanagharamia hasara kubwa, kwani matunda haya unavyojua hayakai kwa siku nyingi, yao yanakaa siku tatu, wiki moja hivi yameanza kuoza. Pengine Babu, nisikie maoni ya huyu mmoja tu mwenye anatengeneza gari, pengine kuna kazi ya mko na kazi kama hapo awali ama imepungua?
Kwa saizi makazi imepungua kabisa, hakuna kazi kwa saizi. Saizi unaweza kuja uende hata nyumbani bila kitu sahii, uende kutu. Sahii hakuna kazi kabisa.
Naam Babu, kwa sababu ya muda hatutaweza kuchukua maoni ya wengi mno, kwani umesikia vile anasema wao wenyewe vile wanasema lugha hapa mtaani, wanakaa ndee, kwani hawana cha kufanya kazi, wateja hawaji kwa wingi. Kutoka kwangu Babu, kutoka maeneo ya Eldoret County ya Uasin Gishu, sina la ziada, kwako studio.
Naam, ni John Wanyama huyo kutoka Eldoret akipata maoni ya wananchi kuhusu mustakabali wa siasa zilivyo na jinsi zilivyoweza kuathiri hata wafanyabiashara wa jua kali katika sehemu hiyo, akisema kwamba wamekaa ndee, lakini wenyewe anasema wamekaa kutu. Ni neno ambalo tumelipata jipya hilo la Kiswahili kutoka kwa mafundi hao wa magari. Moja kwa moja tunakwenda katika kaunti ya Nyeri kupata taarifa kuhusu athari hizo za kisiasa katika mji wa Nyeri kutoka kwa Martin Munene. Na Martin, kama unanisikia, uwanja ni wako.
Babu, asante sana. Kama ulivyosema, unatupata moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Nyeri, na hata baada ya muungano wa NASA kutoa matakwa yao hapo jana, shughuli hapa katika kaunti hii ya Nyeri shughuli zimeendelea tu kama kawaida, lakini bado watu wanalia biashara kwamba zimeathirika na mambo ya uchaguzi. Na hapo awali tumeweza kuzungumza na gavana wa kaunti hii akitupilia mbali matamshi ya kiongozi wa NASA akisema kwamba hana ya msingi wowote ya kisheria, akisema Kwamba mwito wake kuwa na bunge la wananchi halifai kabisa, na matakwa yao kuwa uchaguzi uweze kufanyika tena. Watu kama kiongozi wa eneo hili na watu ama wananchi wa kutoka kaunti hii ya Nyeri hawako tayari kamwe kufanya uchaguzi, wakisema kwamba uchaguzi mwingine watakaofanya ni mwaka wa 2022. Na labda kuungana nami, niungane pamoja nami na kiongozi mmoja wa kisiasa katika kaunti hii ya Nyeri na pia mwanabiashara, atueleze hali ilivyo na hali hii ya siasa imekuwa ikiwaathiri vipi hasa kisiasa na sana sana kama wanabiashara. Labda utueleze, uanze na jina lako na pia utueleze hali hii ya uchaguzi imekuwa ikiathiri kazi yako vipi, na pia utueleze maoni yako kama mwanasiasa kutoka kaunti hii ya Nyeri, maneno ambayo yamesemwa na NASA unayachukulia vipi?
Ya kwanza ningesema namna hii, mimi kwa majina naitwa Wambogo Nyamu na nilikuwa nimewania kiti ya seneta uchaguzi uliopita. Tumekaa sana katika hii hali ya uchaguzi. Mimi ni mwanabiashara hapa na mimi niko katika manufacturing industry na ninakuwaga na dealers na agents country mzima, na 95% ya kazi yangu na vitu yangu nauza nje ya Nyeri. Niko Kakamega na agents Kakamega, Bungoma, Kisumu, Eldoret, Kisii, kila mahali katika nchi hii. Na ninakwambia kwa hakika tangu hii siasa ianze, tangu mwezi wa 8, mwisho wa mwezi wa 7, tumekuwa tukiuza karibu nusu, asilimia nusu kawaida ya zile vitu tunauza. Mpaka imefika pahali saa hii mpaka tunashindwa kama ni kuvuta watu, si kuvuta. Wale watu wale wafanyikazi ambao sio core kwa business yetu au tumeweza ku lay off, na wale wengine wako kwa bado tunavumilia. Tunajua pia kuachisha watu kazi nchi hii ni ngumu sana. Biashara imeathirika na kazi imekuwa mbaya. Na ile kitu ningeomba wale tulichagua na wanasiasa, tuangalie nchi yetu kamilifu, tuangalie pahali tulitoka na pahali tunaendelea. Ya kwanza ningetaka katika nchi hii tuangalie hii katiba mpya tulikuja naye. Je, inatufaa? Itatupeleka miaka ingine 10 tumeshikana kama taifa? Itatusaidia biashara zetu kukua? Itaongeza utangamano na itashikanisha nchi hii vile tunataka ishikanishe. Mimi naweza taka tuangalie hiyo. Ya mwisho niseme namna hii. Watu wa NASA wamesema wanataka kufanya hii kazi, hii People's Assembly. Ningewaomba tafadhali, tuko na koti na tuko na sheria. Nendeni kotini kama vile rais alisema. Kama mnasikia mumeadhiriwa, tumalize siasa mingi, tuache hii mambo ya maandamano sababu inaharibu nchi yetu.
Hayo ni maoni ya kiongozi mmoja wa siasa hapa na biashara, wakisema kwamba wangetaka wao waweze kuona NASA, muungano wa NASA ukielekea kotini, wakisema kwamba wanaathirika sana. Nirudishe kwako Swale, na hivyo ndivyo mambo yalivyo katika kaunti hii ya Nyeri.
Martin Munene akitupasha mengi kutoka kaunti ya Nyeri. Kama nilivyokuarifu studioni, naye Zainab Chidzuga, mwanasiasa wa Jubilee, pamoja na Dr. Hezron Mugambi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Sasa tuzungumzie ile taarifa ya jana ya NASA kwamba wataendelea ama wataanzisha kampeni ya kususia baadhi ya bidhaa za kampuni fulani, lakini hawakuzitaja ni zipi. Alafu watafanya maandamano kushinikiza mabadiliko kwenye serikali na vitu kama hivyo. Je, huoni kwamba huu ni uchochezi?
Bwana Swale, kwanza nitoe shukrani kwa taifa letu lote kwa kuwa wameweza kustahimili haya yote ambayo yamejiri tangu tuanze siasa, na kisha nirudi nimpongeze Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa ushindi aliopata round 1 tarehe 8 na hii tarehe 26 pia, pamoja na deputy wake Mheshimiwa Ruto. Kiongozi ni sawasawa na baba ndani ya nyumba. Baba ndani ya nyumba anastahili aone ni vipi watu wake wataishi kwa amani, watakula vipi. Lakini baba ndani ya nyumba hastahili kuwa yeye ndiye atakayechochea wale watoto wake pia wakose hata riziki. Tunavyoona katika mrengo wa NASA na upeleka kwa upande wa kama mzazi, itakuwaje mzazi wewe badala kwamba ulete uwiano, wewe ndio wasababisha kwanza hata kabla ule uwiano kupatikana wanao wafe na njaa. Alikwenda mwenyewe kotini na timu yake, Na koti ikatoa uamuzi vile ambavyo ilitoa, na sisi kama wanajubilee tukakubali moja kwa moja. Badala ya yeye atoke aende akatafute kura, alijikuta lo, mimi hichi chakula siko tayari kiliwe, kwa hivyo afadhali nianze kutafuta sababu zingine. Sisi wanajubilee tukiongozwa na rais wetu na deputy wake tukaendelea na kampeni zetu. Kampeni yake aliyoifanya ni ya kuambia watu wasitoke kwenda kupiga kura, wasusie upigaji wa kura. Kampeni yetu tuliambia watu tokeni mkapige kura ili mbivu na mbichi zijulikane. Mbivu na mbichi zimejulikana juzi ya tarehe 26. Kwa wale ambao walisikiza sauti yetu walitoka wakaenda kupiga kura. Wale waliomsikiza yeye hawakutoka kupiga kura, na zaidi wakachochea mpaka kiwango cha kwamba watu wafanye uhalifu, watu wakawa wanapigwa, wanatishiwa mpaka maisha. Wale walioweza kujaribu kuhimili nyoyo zao walitoka wakaenda, lakini kuna wengine hawakuweza, wakahofu sana mpaka wakaenda kupiga kura. Leo wewe watuambia sasa kura hii hukubaliani nayo, na wewe mwenyewe ndio uliokataa kwenda na kwenda kutafuta kura. Ukweli uko wapi? Tuache kudanganya Wakenya.
Sawa sawa, tutarudi kuzungumzia hilo. Dr. Mugambi, maoni yako kuhusu taarifa ya jana ya NASA.
Asante mwanzo kabisa ndugu Swale kwa sababu ya kuwa nasi hapa. Kwanza mimi nafikiri kwamba hii ni njia mojawapo ya kujaribu kuhakikisha kwamba upande huo unabaki katika ulingo wa kisiasa na kuendelea kuwa na maana. Maana sasa hivi tunavyojua Kenya ni nchi ambayo inajitawala, ina katiba yake, katiba yenyewe ni ya juzi tu, na kwa hiyo tunaendelea kutathmini na kuzingatia utekelezaji wa katiba hiyo. Kama ilivyo, tumefanya shughuli zetu kulingana na katiba, na mahali ambapo kuna ukosefu mahakama imesema kwamba hapa pakufanywa vizuri, fanyeni vizuri. Kwa hiyo tunataraji kwamba baada ya kuzingatia katiba, maanake demokrasia msingi wake ni katika katiba, kwa sababu katiba ni makubaliano ya watu ama jamii jinsi watakavyoishi. Na tuna katiba, na hii katiba lazima tuizingatie, manake ni yetu sisi. Iwapo tuna tatizo au tashwishi kuhusiana na sehemu fulani au sehemu fulani za katiba, basi kuna njia mwafaka, sio kwenda kinyume cha katiba ile, lakini kuhakikisha kwamba tunairekebisha kwa kufuata misingi ya katiba yenyewe. Manake katiba yenyewe imetoa vifungu vya kuhakikisha kwamba kuna marekebisho iwapo yatahitajika kwa wakati fulani. Kwa hivyo katiba yenyewe haijisimamii kuona kwamba haibadilishwi. Kwa sababu ni kitu ambacho kinatuhusu sisi, tuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini imejichunga dhidi ya watu wachache kuingilia na kwenda kinyume. Kwa hivyo nafikiri muhimu zaidi ili kuhakikisha kwamba hatuna fujo, maisha yetu yanaendelea kama taifa na tuna umoja, kuzingatia kile kitu kimoja ambacho sisi wenyewe tulikipigia kura na tukaamua kwamba kiwe hivi na si vinginevyo. Naam.
Naam, tutazungumza mengi na mengineyo kuhusu hayo masuala ya kisiasa, lakini kwa sasa naambiwa tupate mapumziko kidogo kabla ya kuendelea na sehemu ya pili ya Citizen Extra.